Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji, wherever you are, inside of Tanzania or outside of Tanzania, and this is Evangelist Jovin Chafu, mwinjilisti Jovin Chafu. Niko hapa kupata kusema na wewe katika haya machache. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo uliye hai, Bwana, ninamleta mama huyu, baba huyu katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba Bwana upate kusema naye Yesu Kristo. Roho Mtakatifu upate kusema na baba huyu, mama huyu, upate kusema na kila mmoja ambaye ananitazama muda huu na majira haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Haleluya, ndugu mtazamaji, haleluya, haleluya. Siku ya leo nataka nipate kusema na wewe katika yaliyo machache. Sikiliza rafiki yangu, tupo nyakati za mwisho. Sijajua kama hilo unalijua hilo, penzi mtazamaji. Tupo katika kipindi cha maandalizi, tupo katika maandalizi na kipindi cha kumpokea mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo, mkurugenzi mkuu, mgeni rasmi mkuu ambaye anatarajia kuwasili hivi leo. Ni nani huyo? Ni Yesu Kristo, ndiye mkurugenzi mkuu ambaye anatarajia kuwasili hivi leo, huyu mwanaume kwa ajili ya kumchukua mke wake, ambaye mke wake huyo ndiyo kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moja kati ya swali ambalo Bwana anakuuliza wewe unayenitazama, anauliza juu ya hali ya maandalizi yako. Je, umejiandaaje? Je, upo tayari kumpokea huyo bwana wako harusi? Ewe kanisa, ewe mama, ewe baba, ewe binti, kijana, upo tayari kumpokea? Umefanya maandalizi gani kwa ajili ya kumpokea huyu mwanaume, huyu mgeni rasmi? Maana kila wakati anapojaribu kuja kwa ajili yako anagaili safari, na anapogaili safari, kinachomfanya gaili safari ni kwa sababu ya kuona kwamba umerelax, hakuna maandalizi ya kumpokea huyo mgeni rasmi. Kama unavyojua ugeni unavyokuja, kuna maandalizi lazima yatengeneze, kuna hali njema lazima uweze kuitengeneza, mazingira mazuri, vyakula. Lakini huyu Kristo jemedali, mkurugenzi mkuu, akitazama anaona maandalizi yako ni machache. Mwingine pia umejisahau kabisa, umejisahau kabisa kwamba mgeni rasmi anawasili siku ya leo. Haleluya! Utanisamehe kidogo kutokana na hali ya hewa, lakini natumai unanipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeni rasmi huja kulingana na maandalizi yako wewe. Sasa huyu mgeni rasmi, je, umemwandalia mazingira gani ya kumpokea? Sasa Yesu anakuja kulichukua kanisa hivi karibuni, anakuja siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuchukua kanisa. Lakini je, maandalizi yako yamekaaje kwa ajili ya kumpokea huyu Yesu Kristo? Kuna wakati anagaili kuja kulichukua kanisa, anagaili kuja kuwachukua watakatifu wake. Na hii yote kwa nini? Sio kwamba hapendi, anatamani kuja hata hivi leo aje alichukue kanisa lake, lakini kizuizi mkubwa ni wewe. Why? Anakupenda na natamani hata mwenyewe pia uwe ni miongoni kati ya wale ambao watamlaki yeye, mgeni rasmi aitwaye Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini kila kitazama anaona uko bize na dunia, anaona badala ya kujaribu kutafuta ukaribu na mahusiano mazuri kumpendeza yeye, ule upendo ule ambao ulibidi uoneshe kwake aliyekufanya aliyekuumba, unaouonesha kwa dunia. Unaitumikia dunia mpaka unajisahau kwamba yuko muumba wako. Unaitumikia dunia mpaka unajisahau. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo akitazama maandalizi yako anaona kwamba ni machache, inabidi agailishe. Kwa nini? Uko bize na dunia, uko bize kuipenda dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie nini? Saa ya uvumilivu imekwisha kufika ukingoni. Haijalishi umejiandaa ama hujajiandaa na kuja kumchukua yule aliyekwisha kujiandaa, yule aliyekwisha kujiandaa kwa ajili ya kumpokea. Kwa ni saa ya kujitafakari, tengeneza mazingira ya anapokuja, nawe pia uwe mmoja wapo wa wale ambao una mavazi yale yanayostahili kumpokea huyu mfalme mkuu Yesu Kristo.
Njia zako na matendo yako zitaamua yeye aondoke pamoja na wewe ama uweze kubaki. Na kushauri, geuka, usigeuzwe na dunia wala usipelekeshwe na dunia. Usiitumikie dunia wala usiikimbilie dunia. Usiipende dunia na mambo yake. Usitamani dunia, itamani ile mbingu, ikimbilie ile mbingu, mtafute mwenye ile mbingu, tafuta vilivyofanywa na ule mwenye ile mbingu. Anarudi kulichukua kanisa. Just prepare yourself, jiandae, maana ole kwao watakaobaki. This is Evangelist Jovin Chafu. Mungu akubariki sana.